Hii barabara mimi nilikubaliana na Mheshimiwa Malulu. Mnajua tulifanya na yeye ile barabara ya kutoka kule Ikoli, Kimang'eti mpaka hapa Malava. Si namna hiyo? Wakati ilifika hapo akaniambia, tafadhali hiyo barabara isikwame hapo, tunataka tusukume iende mpaka Samisi, iende mpaka Navakholo, iungane na ile ingine inatoka Kakamega kwenda Bungoma. Si ndio jameni? Na sababu hiyo ndio nilipangana na yeye. Nikamwambia anipatie nafasi kidogo, kwa sababu pale tulikuwa na uchumi ilikuwa imesambaratika. Ikawa ni lazima nipange uchumi kwanza. Ile inflation ilikuwa 9.6. Sasa tumeteremsha imekuja 4%. Ile shida ya madola, dola ilikuwa imefika 167. Sasa tumeteremsha imekuja mpaka 129. Ile mambo mingi ilikuwa imekwama, nikasema wacha kwanza nimekwamua. Sasa nimepanga vizuri. Sasa tuko na pesa. Ndio sababu hiyo nimekuja kutimiza ahadi ya watu wa Malava. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Kulikuwa na wengine matapeli, wale jamaa wa ukabila na uongo na chuki na kisirani, walikuwa wanasema hii barabara haiwezi kutengenezwa. Mimi nataka niwaambie wale majamaa, wale watu wale wa manabii wa uongo, watu wa kisirani na ukabila, ya kwamba nyinyi hamuwezi kutuzuia hii Kakamega, tutaibadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo. Ni kweli ama si kweli jameni? Hii barabara sasa tumetoa pesa 1.6 billion ya kutengeneza hii barabara. Nyie mnanielewa? Na nimemwambia huyu contractor kabla hatujapiga kura 2027 hii barabara hiyo imekuwa tayari. Si ndio jameni? Ama mnasemaje watu wa Kakamega? Ama mnasemaje watu wa Malava? Tuendelee tusiendelee? Na sio hii barabara peke yake tunatengeneza hapa. Tumetoa pesa karibu shilingi bilioni 5 ya barabara ya Kakamega County. Leo mimi naenda kuanzisha barabara ingine ya kutoka kule Mulugari kuungana na kule Bungoma. Leo vile vile nakuja kuanzisha ile barabara ya kutoka pale airport ama airstrip hapa Shinyalu kwenda mpaka iungane Chepsonoi kule Nandi. Na barabara zingine nyingi hapa katikati, kwa sababu tumesema wakati tunabadilisha Kenya lazima tubadilishe Kakamega County. Na mimi nataka niwaambie watu wa Kakamega, hii Kakamega lazima tuibadilishe na miradi na mipango ya maendeleo. Nataka niwaulize nyinyi watu wa hapa Malava, yaani mkiniona mimi hivi, ati wale watu tunashindana na watu ni wale? Yaani mtu ningeshindana na yeye ni Raila Odinga. Lakini sasa hawa nitawamalizia asubuhi na mapema. Very early in the morning. Wamepotea. Ama namna gani my friends? Ni kweli ama si kweli? Na sio kwa sababu ya bure, because they have no plan. They have no agenda. They have no program. They have nothing. Ni watu tu ya kuendesha ukabila, kupiganisha watu, kulete chuki, kulete hasara, kulete hasira. Na mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa Malava, tushirikiane tufanye kazi pamoja. Sasa mimi nataka niwaulize, si huyu Oparanya alikuwa mtu ya Azimio? Si huyu Barasa alikuwa mtu ya Azimio? Lakini kwa sababu wao ni viongozi wako na maono, tumekubaliana hakuna haja ya kulumbana, tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Ndio tumetengeneza serikali ya broad based, ndio tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko na tuondoe ubaguzi, ndio Kenya iweze kutembea pamoja. Ndio wakati tunapanga maendeleo, tunapanga maendeleo ya Kenya yote. Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Kakamega, jameni, mkubali tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Munasema tushirikiane, tuungane ama tutengane? Tuungane ama tutengane? Barabara ndio hii tunajenga. Stima tuko na mpango, masomo tuko na mpango, matibabu tuko na mpango. Yao ni mpango ni gani? One term, Kasongo nini? Hiyo itabadilisha dunia hii kweli? Sio, ni ujinga. Sasa hawa jamaa mimi nataka niwaambie, hawa jamaa wa ukabila na kisirani na hasira, ati hawana mpango, hawana sera, hawana taratibu, hawana ajenda, hata akili hawana. Sasa niwaulize, Mtu hana akili anaweza kupanga mambo ya barabara? Mtu hana ajenda anaweza kupanga matibabu? Sijui kama tunaelewana bwana. Na hawa watu mi nataka niwaambie, my friends, nyinyi majamaa wa ukabila, nyinyi majamaa wa mambo ya sijui nini, mambo ya kisirani, nyinyi jamaa watu wa chuki, mimi nawaambia mambo bado, mambo bado. Wacha kwanza tupange mambo ya barabara, tupange mambo ya matibabu, tuunganishe stima, tusomeshe watoto wetu, tupange ajira ya hawa jamaa, alafu tutakutana na nyinyi 2027. Si ule Malulu Injendi alikuwa rafiki yangu na tulifanya kazi mingi na yeye. Mi nawaomba kwa unyenyekevu, tafadhali watu wa Malava, munipatie huyu kijana anaitwa David Ndakwa afanye kazi na mimi, tumalize ile kazi Malulu alianzisha, alafu tuende mbele pamoja. Mutanisaidia kunipatia kura ya huyu muungwana? Mutapatia kura huyu muungwana akuja ajenge, amalize barabara hii na mimi, tuunganishe stima na yeye, tupange mambo yenu ya masomo na yeye. Wangapi wanapata kura? Wapi kura ya Ndakwa hapa? Wapi kura ya Ndakwa?
Tunafurahi sana kuwa hapa Malava. Jumapili nilikuwa hapa kwa kanisa nikiwa na huyu Ndakwa, tukaongea, mkaniahidi mutampigia kura, ile kura ya tarehe 27. Hebu nione wale mnataka kupigia Ndakwa kura. Sisi zote katika broad based, ODM haikuweka candidate, Ford Kenya haikuweka candidate, zote tunaunga Ndakwa wa UDA. Jambo la pili, hii barabara tangu tukuwe na marehemu Soita Shitanda, tukakuja na Malulu Injendi, tulikuwa tunaimba hii barabara tujenge iende mpaka Navakholo. Ni Rais Ruto ndiye aliahidi na leo amekuja kuwazindulia hii barabara. Jambo la tatu, sisi kama wananchi wa region hii lazima tusimame pamoja, tuongee lugha moja ya kisiasa na tutembee pamoja tukiungana na Wakenya wengine kuleta umoja na maendeleo katika nchi yetu. Hakuna mtu ataachwa nyuma. Sisi zote tutazunguka Oparanya, Mudavadi, Papa wa Roma na hawa viongozi wetu wote. Hata niko hapa na mwenyekiti wa bunge wa Western anaitwa Waluke. Huyu Ndakwa akiingia anaingia kwa hiyo group. Kutembea pamoja ili kuhakikisha hakuna jamii yoyote hapa inaachwa nyuma.
Mheshimiwa Rais amesema kwamba kazi yake ni maendeleo, sio fitina na matusi. Si namna hiyo? Mimi nataka niambie wale wameshindwa na campaign, wanaanza kudanganya ati wapigaji kura wametoka katika sehemu zingine kuja kupiga kura hapa. Hiyo ni porojo. Wale watapiga kura hapa ni wale wamesajiliwa hapa Malava na ni Wakabarasi. Huo uongo ukome. Wanaona dalili kwamba watashindwa. Mimi sitapiga kura hapa. Faruk hatapiga kura hapa. Wetangula hatapiga kura hapa. Oparanya hatapiga kura hapa. Barasa hatapiga kura hapa. Lakini tumekuja kuungana na watu wa Malava kwa sababu baada ya uteuzi tumeweka mikono kwa Ndakwa na nyinyi ndio mlitupatia Ndakwa. Tunasikizana? Kuhuri. Jambo langu la pili, Mheshimiwa Rais anatembea Kakamega na Western Province nzima akitoa miradi, akipeana pesa. Sisi tukitengeneza ile cooperation agreement tulikuwa tukisema tutapata 30% kwa serikali ya Mheshimiwa William Ruto. Lakini kwa kura hatukumpatia William Ruto ile 30% alikuwa anataka. Lakini yeye amejitokeza, amesema tugange ambayo yale yanakuja, tusahau yale ya zamani.
Yeye anatoa pesa kujenga stadium, kutengeneza barabara, kutengeneza mahospitali. Sasa tukiwa kwa broad based, mimi nawaambia Abakabaras, Abaluya, bandu ba magharibi, kuingiria ha, kuhande ya ha, kunyore bindu binyingi. Ukiwa kwa bahari, Na sasa mawimbi yanatanda, maji yanayumba yumba, na wewe uko kwa meli. Unaweza toka kwa meli uingie kwa ile canoe mtongwe. Do you leave a ship to go into a canoe? Do you disembark a ship to go into a canoe? You cannot. Na kwanza Raila alisema kule kuna mamba na papa. Sasa utoke kwa meli uende kwa canoe, si mamba na papa itakumaliza. Sisi tukae kwa meli ya serikali ya broad based, na kinara ni William Samoei Ruto.
Mimi kama mama wenyu, siku ya leo nataka kushukuru rais. Ameanza na sisi saa 1 asubuhi akileta maendeleo hapa Kakamega, na tumeenda hapo KMTC, amewacha maendeleo chungu nzima, na ndio huyu ako kwa hii barabara na anaenda kwingine na kwengine. Bandu banje bakabrasi nenya khubolera nekho sasa musakhulu mulayi ari makhumuleshe kweli, makhumuleshe kweli. Ile zawadi tunaweza kupatia President Ruto ni two term. Hebu semeni Ruto two term. Two term. Two term. Elsie Muhanda governor. Shikali kario ama namna gani? Watu wangu wa Mungu, tukishukuru President Ruto tumpatie candidate yake. Shikali kario ama namna gani? Kuna zawadi ingine kubwa kushinda kumpatia Ndakwa. Wangapi wanapigia Ndakwa kura? Hebu nione kwa mikono. Kura ya Ndakwa ni kura kwa president, ni kura tena kwa viongozi wetu wote wa Kakamega. Na mimi kama mama wenyu, siku ya leo nataka kushukuru rais. Ameanza na sisi saa 1 asubuhi akileta maendeleo hapa Kakamega, na tumeenda hapo KMTC, amewacha maendeleo chungu nzima, na ndio huyu ako kwa hii barabara na anaenda kwingine na kwengine. Bandu banje bakabrasi nenya khubolera nekho sasa musakhulu mulayi ari makhumuleshe kweli, makhumuleshe kweli. Ile zawadi tunaweza kupatia President Ruto ni two term. Hebu semeni Ruto two term. Two term. Two term. Elsie Muhanda governor. Shikali kario ama namna gani? Watu wangu wa Mungu, tukishukuru President Ruto tumpatie candidate yake. Shikali kario ama namna gani? Kuna zawadi ingine kubwa kushinda kumpatia Ndakwa. Wangapi wanapigia Ndakwa kura? Hebu nione kwa mikono. Kura ya Ndakwa ni kura kwa president, ni kura tena kwa viongozi wetu wote wa Kakamega.
Na mimi nataka niulize wale watu wa ukabila na chuki na kisirani na hasira na wale watu ambao sijui ni muundo gani, waambie watu wa Kakamega County wasikuje hapa tu pere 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 nini, watuambie mpango yao ni gani, yao ni mpango ni gani? One term, Kasongo nini, hiyo itabadilisha dunia hii kweli? Sio ni ujinga? Yaani mkiniona mimi hivi, ati wale watu tunashindana na watu ni wale eh? Yaani mtu ningeshindana na yeye ni Raila Odinga, lakini sasa hawa nitawamalizia asubuhi na mapema, very early in the morning.
Sasa utoke kwa meli uende kwa canoe, si mamba na papa itakumaliza. Sisi tukae kwa meli ya serikali ya broad based.
Ukitaka kujua mtoto mjinga ni ile unatuma kwenda uniletee zamadi na anaenda kwa boma yenye hakuna ng'ombe ati nimetuma zamadi. Kichwa yako itakuwa mzuri. Hiyo ni kwenda kwa upinzani kwenda kuuliza zamadi na hakuna kitu ko.
Na mimi kama mwenyekiti wa chama cha ODM hapa, kabla Raila Amolo Odinga afe, Alikuwa amekubaliana na ODM ya kwamba hapa Malava sisi hatutakuwa na candidate. Candidate wetu hapa Malava ni candidate wa broad based ambaye ni Mheshimiwa David Ndakwa.
Malava constituency ndio constituency ya kipekee Western haijajua mambo ya opposition. Waziri Angati alikuwa kwa serikali, hakukuwa? Waziri Soita Shitanda alikuwa serikali, hakukuwa? Mheshimiwa Malulu Injendi alikuwa serikali, hakukuwa? Sisi tutaweka David Ndakwa aende kwa serikali rais.
Na sisi mjue kama Wabaluya kuna buhungu tatu inakuja. Kama mtu iko nje, shauri yake.
Na hapa mnajua kutoka kwa rais mumepata sub county mbili, East Kabras na West Kabras. Na sisi tunataka hizi two sub counties siwe two constituencies.
Hawa watu wa opposition hata hawana candidate, hawa watu wa opposition hawana hata serikali, hawa watu wa opposition hawana resources. Mtaenda huko kweli?